Baadhi ya watu mwezi wa 12 watu wangeshaanza kulipwa. Sasa na mimi niwaombe TAA, hawa watu ambao wataleta sijui huyu ana matatizo haya na matatizo haya, haya watu wawekwe pembeni. Wale ambao wako tayari walipwe, ambao wako tayari kuondoka waweze kufanya nini? Kulipwa. Hii itakuwa sawa, itaturahisishia kazi, kwa sababu kwa sasa hivi tayari mwenyekiti wa mtaa, mheshimiwa diwani pamoja na mimi hapa na TAA tushashtakiwa. Wale waliolipwa 2014 tayari washatufungulia kesi kwamba tunaendesha zoezi la tathmini bila kuwahusisha wao, wakati wao walishalipwa. Kwa hiyo sasa mimi niwaombe watu wa TIA, na nitamwambia waziri wa fedha na nitamwambia waziri muhusika kwamba waliokuwa tayari walipwe waondoke, wale watakaobaki wabaki, kwa sababu mambo yamekuwa mengi. Lakini kuna maswali ya msingi hapa ambayo yameuliziwa kuhusiana na yule baba ambaye mwenye kiwanja chake anasema hamjampa namba. Nafikiri muweze mlitatue hilo tatizo lake. Lakini pia na kuna huyu mwingine wa nyumba aliyosema ana nyumba tatu na mkasema kwamba nyingine anazihesabu. Hayo ni matatizo ya kawaida kawaida ambayo tunaweza kuyamaliza na yanaweza yakamalizwa. Na kuna watu wale Mwinyi ambao walijenga, mwenyekiti na mheshimiwa diwani, watu waliojenga baada ya zile nyumba 1800 kuhesabiwa tayari na wenyewe tushawaingiza. Nilikuwa naomba, kuna watu wengine kama alivyosema hapa mjumbe mmoja, yaani mkutano kama hivi ukishafanyika haji, baada nikishatoka hapa ananipigia, he, mbunge ilikuwaje? Kwa hiyo nini kinaendelea, sijui nini, au pengine tumerusha au mkutano kwenye mitandao ya kijamii, anaenda pale pale kuulizia, kwa hiyo kinachofuata ni nini? Sasa inajua sio rahisi kuanza kumwelezea. Tunajua watu wengine wako sehemu mbalimbali, kila mtu anajua sehemu yake anayotafuta, anayejipatia kipato, pengine kasafiri. Sasa mtumie wakati huu wa kuambia ili wengine wasiweze kusimama kwa ajili ya kukosa malipo kama wako Mwanza. Wengine
Naitwa Bona Ladislaus Kamoli, mbunge wa jimbo la Segerea. Leo tuko kwenye mkutano hapa Kipunguni tukiwa na mwenyekiti Mwinyi pamoja na mheshimiwa diwani Aidani. Tuko kwenye mkutano wa bomoa bomoa pamoja na mtaalamu wetu ambaye anaitwa Tabia. Tuko kwenye ni mwendelezo wa mkutano kama ulivyoona hapa, wananchi wote ambao hapa wamejaa hapa kwenye huu mkutano wanafuatilia malipo yao ya tathmini ambao walikuwa wanasubiri tangu mwaka 1997, lakini kwa muda huu serikali imefanya tathmini na sasa hivi wako kwenye program ya kufungua daftari kwa hizi wiki 2 zinazokuja kwa ajili ya uhakiki, alafu kwa ajili ya kuanza malipo. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho tumekuja kukifanya leo.
Kwa majina naitwa Tabia Chale, mwakilishi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, kwa kifupi TAA. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweka sawa, hasa kuwaambia wananchi kuhusu swala la uwekaji wazi wa daftari la fidia ambalo litafanyika ndani ya wiki 2 kuanzia sasa, na kuhakiki majina yao. Baada ya kufanyika wiki 2 hilo zoezi, kinachofuata wananchi watalipwa fidia zao. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano wa wananchi ili zoezi liweze kukamilika kwa wakati. Asante.
Jina langu ni Mwinjuma Seke, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kipunguni, kata ya Kipawa. Katika zoezi hili la tathmini ambalo limeenda kufanyika kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8, tulienda kugusa nyumba 1885 ambazo wote hao walikuwa wakisubiri hatima yao ni nini kinafanyika baada ya mwaka 97. Na tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Rais ameliona hili na ameweza kusema kwamba tathmini mpya ifanyike kwenye eneo letu. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi, jambo la kwanza ni kushukuru. Tunashukuru sana kwa hili ambalo limefanyika kwa sababu ni kilio cha muda mrefu. Mwaka 1997 lilifanyika hili, lakini ilichukua muda mrefu, na ukianzia mwaka 97 mpaka sasa nyumba ziliongezeka nyingine, lakini Mheshimiwa Rais ameliona hili akasema tathmini rudio kwa wote, na leo hii imefanyika. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa Kipunguni, nitoe wito kwa maana kwamba tushirikiane na serikali kwenye haya mambo ambayo yanaendelea kimaendeleo, ili pindi wanapolipwa waweze kuondoka kwa wakati.
Pasitokee tena watu wamelipwa, tunaanza kuona mapingamizi mengine ya kutokuondoka na hatimaye kuchelewesha zoezi kukamilika. Kwa hiyo niombe sana wananchi tushirikiane kama tulivyoanza mazoezi yote na uvumilivu toka 97 mpaka sasa, basi uvumilivu wetu tuweze kuvumiliana kwa wiki 2 hizi ambazo tunafungua daftari la fidia na hatimaye kufikia hatua ya malipo, basi waweze kuhama. Yangu ni hayo.
Kwa majina naitwa Aida Nikwezi, diwani wa kata ya Kipawa. Kipekee sana tu shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na kwa zoezi hili hatimaye kufikia tamati. Kwa kweli tunashukuru serikali, uongozi mzima wa TAA, lakini pia shukrani kubwa kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea Bona Kamori. Kwa kweli jambo hili amepambana nalo usiku na mchana. Mimi na mwenyekiti tulikuwa tukimsumbua sana kuhakikisha tunafanikisha wananchi wa Kipunguni kubwa zaidi wafanyiwe tathmini upya lakini pia waweze kulipwa mapema zaidi na waweze kupisha miradi mingine ya kimaendeleo ya serikali. Lakini kubwa ambayo tunaliomba sasa, tutoe rai kwa wananchi wetu wote walioko Kipunguni A na Kipunguni Mashariki, hasa wale ambao wako nje wa mtaa wetu, basi katika kipindi hiki ambacho tutaanza ndani ya hizi wiki 2 zoezi la uhakiki, tulikuwa tunaomba wote wafike ili tutakapofanya uhakiki tusiendelee kuibua migogoro mingine. Lengo kubwa tuwaombe sana wananchi katika kipindi hichi wawe watulivu, lakini watoe ushirikiano. Tutatue ile migogoro yote midogo midogo ambayo inajitokeza na hatimaye zoezi liweze kwenda vizuri. Kipekee ni washukuru sana wananchi wa Kipunguni, viongozi wote wa mtaa wa Kipunguni, wenye viti wetu wa mashina, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waandishi wa habari, mmekuwa sehemu kubwa sana ya kuhakikisha taarifa zetu zinafika. Kwa kweli ni washukuru wote, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Ya kuhakikisha kwamba wananchi wanalipwa fidia zao na kila mtu anapata haki yake ili kila mtu aweze kuondoka akiwa na amani. Kwa kweli hili tatizo ni la siku nyingi na ni la muda mrefu sana. Kwanza niweze kumpongeza Mheshimiwa mbunge na diwani wetu wa kata ya Kipawa, na pia nampongeza Mheshimiwa Rais kuweza kulitatua tatizo la miaka 30 iliyopita. Kwa uwezo huo basi tuombe Mwenyezi Mungu amjalie na mambo mengine aweze kutufanyia kwa haraka zaidi.
Mimi hili sio swali, kwa sababu mpaka leo sidhani kama tuna maswali ya kuuliza. Mambo yote tumeshajibiwa. Mimi nilikuwa natoa ushauri kwa wale ambao inasemekana wana migogoro, wana nini, sijui mirathi, sijui nini. Mimi nilikuwa naomba uwanja wa ndege, kama watu hawatamaliza migogoro yao wawekeni pembeni, kwa sababu tumepewa muda mrefu wa kumaliza hayo matatizo. Sasa matatizo gani hayaishi? Kwa hiyo tunawaomba wenye migogoro yao wafanye haraka waimalize, au sio tutawaomba mweke pembeni mpaka hapo mtakavyomaliza, hela zenu mtazikuta. Namshukuru Mheshimiwa mbunge Bona, kwa kweli umepambana mpaka kimeeleweka. Nafikiri kimeeleweka, hata kama hatujapata hela, lakini naona hela zinanukia. Kwa hiyo tunakushukuru kwa bidii yako yote. Pia tunashukuru na watu wa airport kwa mambo yote mlioyafanya, mmeyafanya safi. Tunaomba Mungu awabariki na waongoze katika kazi zenu.
Mheshimiwa Bona kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini nijikite moja kwa moja kwenye pointi. Jina langu naitwa Aseri Simon aka Christapen. Nijikite moja kwa moja kwenye pointi. Sina swali hata moja. Ila swala langu la kwanza Mama Hilda Kaijage amelibaka, lakini nitajikita tena hapo hapo. Hawa watu wanaokwenda airport kulalamika lalamika, tunaomba wasipewe nafasi, kwa sababu wanaweza kuisaidia airport na serikali kwa ujumla kama wana nia ya kutuchelewesha chelewesha. Hizi zikawa sababu za kutosha sisi kuletewa kwamba nyinyi wenyewe ndio mnachelewesha zoezi. Kwa hiyo niitake TAA ambaye katika kesi iliyopita ndio mlipaji lakini ndio mlalamikiwa namba 2, aachane na hawa watu. Siku ya malipo kutakuwepo na kamahakama kadogo. Hawa watu waende kwenye hiyo mahakama wakalumbane kule. Watu walioko safi TAA, usikie afisa waambie wale watu ambao hawana migogoro waje wahakiki cheki zetu tulipwe, wenye migogoro tuwaache hapa. Swala la kwanza hilo.
Wananchi sisi kwa sisi huku mitaani, kuanzia leo ni waombe habari ya kuulizana ulizana zoezi limefikia wapi. Nimesikia Mwarabu ameondoka, serikali imeona hela ni nyingi, wameingia mitini. Niwaombe wananchi wenzangu, mkutano kama huu ukiitishwa ndio mkutano halali wa wewe kuelezwa jambo na kulichukua hapo. Habari ya hizi redio mbao muachane, mkome kuanzia leo. Swala la tatu, lakini nitalifanya la mwisho. Watu 59 waliolipwa 2014, hawa watu kama wameenda kufungua kesi, kesi yao hiyo haihusiki na swala letu kabisa. Wale watu walishalipwa tena kwa wao wenyewe kwenda kuomba, wakalipwa wakaondoka. Sasa kama wanafungua kesi hiyo inawahusu wao. Tusisikie hapo wanatuambia kuna watu wanakuja. Hapana, hatuhusiki na hao watu. Kwa hiyo hiyo sababu hatuipokei, mheshimiwa mbunge. Swala la nne ni la muda wa kuondoka. Obvious siku 14, labda hamtaki tuondoke na hivi vitu mlivyosema tuondoke navyo. Tuongezwe muda usipungue miezi 3. Lile swala langu la tatu, mahakamani. Umetueleza hapa mheshimiwa mbunge kwamba ndani ya mwezi huu huu mambo yanaweza kuiva, lakini kwa hivi vijimambo vya migogoro migogoro inaweza ikaenda mpaka mwezi wa 6. Natoa angalizo kwa TAA. Sisi wale watu tunaopenda kufuata sheria tunajiandaa vizuri sana kisheria, tunawavizia tu mkosee ili tuwakimbize, yaani mkosee muda uishi. Tumekaa chonjo, tunawasubiri tu mkosee. Kwa hiyo mimi yangu ndio hayo na angalizo langu ndio hilo.